Anatawadhwa katika madaraka rasmi, anasimikwa rasmi katika madaraka Ali ibn Abi Talib. Inapelekwa taarifa kwa Muawiya kule Sham kwamba Ali kashakabidhiwa kuwa ndio kiongozi, amirul mu'minina fil alam. Muawiya anasema kwa nini tuweke kiongozi wakati ameuliwa kiongozi wetu na hatujalipa kisasi? Kwanza tukalipe kisasi. Watu wanamjibu Muawiya, wanamwambia hakuna vita alivyopigana Mtume bila kiongozi. Kwanza tuwe na kiongozi, kisha tujadili masala ya nini, ya kulipa kisasi. Mdaharo ulikuwa mkubwa, ukatumwa ujumbe kwamba Muawiya na timu yake radhiallahu ta'ala anhum wanakuja kwa Sayyiduna Ali, wanakuja kukaa kujadili nini mwisho wake. Wanatokea watu wanapenyeza sasa fitna, wafitna wameingia, wanamwambia Ali, Muawiya anakuja kukupiga, jipange na jeshi lako. Picha imegeuzwa na kosi, kwa sababu kubwa linakuja, imekuja kuonekana Ali akakubali kwamba yawezekana kuwa kweli huyu bwana anataka kufanyaje, kuja kunipiga. Usisahau Ummul Mu'minina Aisha yupo katika kundi la nani? La Muawiya ibn Abi Sufyan. An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ummul Mu'minina yupo na Muawiya. Kama hutosahau kwamba aliokolewa na Saidina Ali pamoja na kuwa ni mpinzani wake, alishaangukia kwenye shimo angeuawa Ummul Mu'minin. Maswahaba wengi walikufa katika tukio hili. Watu wakamshauri Muawiya, fanya tahkim, kutoelewana na kutoridhiana, fanya tahkim. Tahkimi maana yake unachukua silaha unaisimamisha hivi, kisha unachukua Qur'ani unaweka juu, ikiwa ni ishara kwamba vita basi tukae tujadiliane, tusikilize Qur'ani inatuambia nini. Muawiya akakubali, akafanya tahkimu, akanyanyua silaha mkuki, ikawekwa silaha juu. Watu wakamwambia Ali, wakamwambia nini? Alharbu khadaa, hiyo ni mbinu tu, ukilegea akakupiga, hapa tunatandika, hakuna kumsikiliza. Walikwenda mpaka ukamjia huruma Sayyiduna Ali, akakubali kufanya tahkimu. Wale waliomshauri sasa kubali, wakawaambia wewe una lolote, wewe mnafiki na yule mnafiki. Wakaondoka wakaenda katika kijiji kinachoitwa Harura. Wanaosoma historia mpaka leo wanaitwa Haruria wale, kwa jina lingine wanaitwa manani? Khawarij. Kwa jina lingine wanaitwa Khawari wale Haruria. Wakajitenga, wamemkataa Muawiya na kundi lake, wakamkataa nani? Ali na kundi lake. Kundi lingine wakasema sisi tupo na wewe. Kwa vijana wale wanasema piga ua garagaza, hatutakuacha Ali. Hao ndio leo wamejulikana kwa jina la Mashia. Achana na ule mpasuko wake, achana nao kule, usisome. Tubaki hapa. Mashia wakabaki naye. Imekwenda pakazalikana pote nyingine, wakasema sisi twaomba amani. Kuna kundi likaitwa Murjia. Sio Murjia waliotatawari wakaja kuzalika huku mbele, ikawa sio dini tena, vurugu, sio wale wa asli. Ndugu zangu Waislamu, tukiendekeza hasadi hatutofanikiwa. Mungu ametuletea kiumbe sisi ikiwa ni ukombozi wa maisha yetu, na si mwingine bali ni Mtume Muhammad. Tukimshika Mtume lazima tunatoka, lazima tunapenya. Ikiwa ardhi ya Madina, ardhi kame, anakuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ardhi imebadilika ghafla, ardhi imekuwa ardhi yenye rutuba, ardhi yenye baraka, ardhi yenye nuru, kwa sababu ya kuja Bwana Mtume, na kutokea hapo jina likabadilika ikaitwa Almadinatul Munawwara. Sisi leo hatukumuona Bwana Mtume, lakini tumemwamini na tunamkubali, lakini tunamswalia sana, lakini mbona hakuna maendeleo ya maisha yetu, hakuna maendeleo ya imani yetu, hakuna maendeleo pia kiafya? Kona tatu muhimu ambazo Mtume kaja kuzipigania: imani, afya na uchumi. Imani ikae sawa sawa, kisha afya, kisha nini? Uchumi. Ulimwengu unapozungumzia kutunza mazingira, tayari Uislamu umezungumza siku nyingi juu ya suala la utunzaji wa mazingira. Sio huko juzi, wakati wa utawala wa Saidina Uthman, wakati anasimama katika mimbari anatoa khutba yake, alikwenda Saidina Uthman akasema, wa innakum la mas'uluna hatta anil biqa'i wal bahaim, hakika ninyi siku ya kiyama mtakwenda kuulizwa mpaka kuhusiana na mifugo mnayofuga, mpaka utunzaji wa ardhi mnayoishi mmetunza namna gani, mtakuja kuulizwa. Haya, nyie watu wa Shinyanga mnafuga kuku kila siku, mimi natoaga mfano huu. Nyie mnafuga kuku, mnakaa nao. Nyie mnakaa na kuku twamfugi.
Maanake ikifika asubuhi unafungua tundu, we viwanja na kuku viwanja. Ukirudi jioni namuuliza mwana yule jogoo mwekundu karudi, uulizi kwamba amekula, wewe shida yako karudi. Sasa unafuga unakaa naye, mnakaa wote tu, asubuhi wote mnaenda viwanja. Siku ya Kiyama mtakuja kuulizwa. Leo imefika wakati mbuzi hawana wachunga, mtu kafungua zizi la mbuzi, wanaondoka wenyewe kujitafutia. Hivi wewe hao unafuga unakaa nao tu, watajua wenyewe majani watapata wapi, watajua wenyewe maji wanapata wapi. Sayyidina Uthmani katika hotuba yake aliwaambia watu, wa innakum lamasuluna hatta anil biqa'i wal bahaim. Kule Dar es Salaam leo mpaka wakandarasi wapo. Yaani mtu kwa sababu kapita dereva bodaboda asubuhi, watu wanakusanyana wawili watatu na tindo zao na majembe yao nini, tunatengeneza tuta. Wewe umesomea wapi utaalamu wa barabara? Tuta ni elimu, ni mambo ya ukandarasi. Mtu kakaa kapinda msuli wake anapasua barabara, huo ni uharibifu, na siku ya Kiyama mtaenda kuulizwa masala.